La kuelekea Simba Day. Unatazama hapo ni wachezaji wa zamani wapo, lakini pia wachezaji wapya hapo, na mmoja ya mchezaji ambaye amechukua taswira kubwa wakati wa usajili wake. Huyu si mwingine, namzungumzia Jonathan Sowah. Unamcheki pale akiwa na bridge yake kichwani, moja kati ya sajili ambazo zilizua mengi kwa sababu tu tunafahamu alikuwa ameonyesha na vina saba na upande wa pili wa Young Africans, lakini baadaye mnyama Simba akaweza kumchukua. Huyu ni mshambuliaji wanamuita Jitu Jeusi. Yuko hapa Jonathan Sowah na yeye kwenye mazoezi kabisa kuelekea siku ya hapo kesho. Ni siku maalum kabisa, siku ya Simba Day. Huu ni mzunguko wa wachezaji kama namna ambavyo unatazama ni mazoezi yao yanaanza vizuri kabisa. Sura nyingi zinaonekana sasa hivi kwa sababu walikuwa pre-season Misri, hawakuonekana kwa kiasi kikubwa, lakini wamekuja kuonekana hivi sasa. Hao unavyoweza kuwatazama ni magolikipa ambao wako sasa hivi wa kikosi cha Simba, ikiwa tayari Ali Salim Katoro amepewa mkono wa kwaheri, lakini hao unavyoona ni magolikipa wanne wakiwa na mwalimu wao wakiwa wanafanya mazoezi pia. Tunafahamu ya kwamba Yakobu Suleiman wanamuita Tanzania Wani tayari ameongezwa kwenye kikosi cha Simba kutumika msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Hussein Abeli pia yupo, lakini Musa Pimpini Kamara pia yupo, lakini hapo kidogo hayupo Musa kwa leo. Hapo ukitazama haumuoni Musa Pimpini Kamara, bali kuna magolikipa wengine, namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji, kila kitu kinaenda sawa. Tukirudi hapo ukitazama mazoezi yanaenda vizuri kabisa kwa magolikipa, lakini pia kwa wachezaji mambo yakiwa vizuri kama namna ambavyo unatazama. Walikuwa mafichoni ama walikuwa kwenye mahandaki kama alivyozungumza afisa habari wao Ahmed Ally aliweka wazi kwamba tumewaficha kwenye mahandaki ili mje muwaone siku tu ya tukio zima la Simba Day, kuweka hamu kwa mashabiki zao, kuweka hamasa, matamanio na shauku ya kuhitaji kuweza kuwaona kuelekea tukio zima la Simba Day. Lakini leo hapa sisi tuko kusogezea baadhi tu ya mazoezi ambayo huenda ulikuwa unatamani kuyashuhudia ama ulitamani kuyapata kwa muda mrefu, wewe ule mpenzi wa mpira lakini pia mpenzi wa Simba, ulikuwa na shauku ya kuona nini wanafanya hasa wachezaji hawa wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi. Rushan Derok yuko pale kabisa, mchezaji ambaye amekuja kuwa ni pia naye yuko hapo kama namna ambavyo unaweza kutazama, anaendelea vyema kabisa na mazoezi, huku walimu wakiendelea kuwasimamia kwa uzuri kabisa kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tu unapata matukio yote muhimu kwenye mazoezi haya, lakini kubwa unafahamu nini hasa kimepelekea mazoezi haya kufanyika, ni kuelekea siku ya hapo kesho, siku muhimu kabisa, siku ya Simba Day. Na kizuri ambacho unatakiwa kukifahamu kama ulikuwa bado haufahamu ni kwamba sold out tayari ipo kwenye kikosi cha Simba. Hivyo uwanja huu ambao unaweza kushuhudia hapa ukiwa na wachezaji hawa ni full house, kama wote wamekata tiketi wataweza kuingia humu uwanjani. Itakuwa ndivyo hivyo kwa sababu full house imehusika. Kuna mashabiki ambao walikata tiketi katika mchezo wa kimataifa ambao hawakufanikiwa kuzitumia na wakawekewa wazi kwamba itabidi wazitumie kipindi hiki kwenye siku ya Simba Day, na hivyo wapo ambao wamekata tiketi mpya, lakini pia wapo ambao hawajakata tiketi kwa sababu walikuwa nazo ambazo zilitakiwa kutumika kwenye mchezo wa kimataifa, lakini zimekuja kutumika hivi sasa kama namna ambavyo unaweza kutazama, na kila kitu kimeenda vizuri, kila kitu kimeenda sawa kabisa. Elie Mpanzu Kibisawala pia yuko hapa vizuri kabisa. Elie Mpanzu tunafahamu story yake, alitake over kwenye kipindi cha usajili. Wapo ambao walikuwa wanatamani kuona, alizungumza mengi upande wa pili kwamba anaweza kuelekea huko, lakini ikawa ndivyo Sivyo, mwamba amesalia viunga vya Msimbazi ili kuendelea kuwapa raha. Wanakuambia huyu ni winga hatari Elie Mpanzu. Lakini kuna wachezaji wengi pia wako hapa, tutakutajia mmoja mmoja, lakini pia unaweza ukatazama mtazamaji kuona Janchazi Awa yuko hapa, Kibu Dennis, Kibu Denga, Rastaman yuko hapa ili tu kuchagiza kuelekea siku ya hapo kesho. Awesu Ali Awesu pia Awesu Ali Awesu pia yuko hapa vizuri, kama namna ambavyo unaweza kumtazama. Ni marastamani wako wawili pamoja na Kibu Dennis, wote hawa kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji, kila kitu kiko sawa. Joshua Mutale Budo yuko pia hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Wapo wengi ambao walikuwa wanatamani kushuhudia nini kitatokea kwenye usajili huu. Joshua Mutale ataendelea kusalia ama atapewa mkono wa kwaheri? Ilikuwa ni maswali tu ambayo yalikuwa yanaulizwa na baadhi ya watu, lakini mwamba yuko.
Kante. Kante kuna Budo pale.
Kama unaweza kutazama pale alipo Joshua Mutale yuko mwamba kabisa Kante. Huu ni usajili mpya ambao umefanyika kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Kante, wao walikuambia kwamba wao walikuwa wanamtaka Kante na sio Conte ambaye alienda upande wa pili. Pia vita vikaingia hapo kama namna ambavyo unaweza kutazama. Ukitazama vizuri pia alipo Budo Mutale pale utamuona mchezaji mpya ambaye ni Neo Maema, naye yuko hapo kabisa wakifanya ya kwao kama namna ambavyo unaweza kutazama.
Mzamiru.
Mzamiru Yassin mkongwe kwenye kikosi cha Simba naye yuko hapa kwenye haya mazoezi kuelekea siku muhimu kabisa, siku ya hapo kesho ambayo ni Simba Day. Wilson Nangu usajili kutoka JKT Tanzania yuko hapa pia, tayari amejumuika kwenye kikosi cha Simba mara baada ya kutambulishwa na yuko tayari kwa ajili ya kuielekea siku muhimu ambao kwa upande wake ni historia kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuishuhudia akiwa kama mchezaji wa Simba, ambayo ni siku ya Simba Day. Kinachosubiriwa hapo kesho ni kuona wachezaji ambao wamesajiliwa nini hasa wanacho, ndio shauku na matamanio ya wanasoka wengi, lakini pia mashabiki wa Simba kuona usajili huu ambao umefanyika. Mchezo wa kesho dhidi ya Gor Mahia unaenda kuwapa picha aina ya usajili ambao wameufanya katika dirisha hili kubwa la usajili. Mapengo yataonekana ama yatakuwa yamezibika kwa kiasi kikubwa, itaenda kujulikana. Na kitu kizuri ni kuwa kocha mwenyewe Fadlu Davids alipewa mamlaka makubwa kwenye usajili wa msimu huu. Ni kama alipewa, tunasema alipewa panga mwenyewe akata anapokata na aweze kukusanya vile vitu ambavyo anaweza kuvikusanya kocha Fadlu Davids. Hivyo tutegemee kushuhudia wachezaji ambao wamesajiliwa tukiwashuhudia hapo kesho. Kama watafanya vizuri, basi go ahead itakuwa ni kwa kocha Fadlu Davids mwenyewe, anastahili pongezi, lakini wanakuambia mchezo mmoja hauwezi kwa kupa taswira halisi ya mchezaji, kwa sababu wengi wanaweza kuzungumza hapo kesho fulani wamepigwa ama imekuwaje, lakini kinachosubiriwa hapa ni wengine wachezaji wanahitaji muda kutokana na kubadilisha mazingira. Itakuwaje kwa nyota wapya ambao wamesajiliwa kwa upande wa mnyama Simba? Hicho ndo kitu haswa kinachosubiriwa kwa kiasi kikubwa kutoka mitaa ya Msimbazi. Na mashabiki ukiona mpaka sold out ni mapema siku mbili kabla ya tukio jenyewe, wote ama mashabiki wengi wanakuwa wana shauku kubwa ya kutaka kujua nini hasa kitaenda kutokea ama mchezaji gani ataenda kuonyesha ubaya. Kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yaliwahi kufanyika Simba Day, lakini mechi ikaisha, wa wenyeji tunazungumza ambao walifanya mwaliko wakaondoka kwa kichapo. Itakuwaje hapo kesho dhidi ya Gor Mahia kutoka Kenya? Mnyama Simba atatoboa ikiwa ni mechi yake ya kwanza tunaweza kusema ya ufunguzi kuielekea msimu unaokuja, kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano mbalimbali ambayo yuko ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwaje? Italeta taswira gani mechi hiyo? Itakuwaje kwa upande wa mashabiki, watazungumza nini? Nani atafanya nini kwa upande wa wachezaji? Ni swala tu la kusubiri, lakini hapa kinachoendelea ndio kinapikwa.
Tunasema hivyo kinapikwa kwa ajili ya hapo kesho mashabiki kwenda kushuhudia nini hasa kinaweza kutokea kwa upande wao. Tuko hapa Ngwale Sports iko hapa, Mtanange TV pia iko hapa, Spoga wako hapa, lakini pia Ched wako hapa kuhakikisha kwamba tu tunakusogezea matukio yote muhimu ya kimichezo ambayo unastahili kuyapata. Na hapa ni uwanjani kama namna ambavyo unaweza.